Ukitaka kufanikiwa kiuchumi, cha kwanza lazima uongeze muda wa kufanya kazi, masaa ya kuzalisha. Mfano, kuna takwimu fulani nilikuja kuisikiliza, ameajiri watu tuseme 24,000. Unaweza ukachukua hapo kaandika tu 24,000 pembeni, ile 24,000 yenyewe. Sasa tuseme kila mfanyakazi mmoja anafanya kazi masaa 8 kama kawaida inavyotakiwa masaa 8. Uchukue sasa hiyo 24,000 uzidishe mara masaa hiyo mara masaa 8, inakuja shilingi ngapi? 192,000 per day ngapi? Kwa maana yake utakuja kwamba ugundue kwamba masaa anayofanya kazi per day ni 192,000. Tuje sasa tuzingatie hiyo kanuni. Je, anaweza akafanana na mwalimu ambaye anafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 8? Wanafanana? Haiwezi kufanana. Na ndio maana unaweza ukaelewa kwamba watu wanaolalamika kwamba watu walioajiriwa watakufa maskini, umaskini uko hapo kwa sababu ni kwenye muda wa kufanya kazi. Kwa unaweza kaja kugundua kwamba kumbe ili utoboe kiuchumi lazima cha kwanza, hata kama umeajiriwa na ni passion yako kabisa, mimi ninachokushauri, hata kama ukiajiriwa au hata ukafungua duka, lazima ujitahidi kuongeza wafanyakazi. Wanauchumi wanasema kwamba use other people energy, wanachoita ni OPE. Maana yake unatumia nguvu ya mwingine, na OPT, use other people time, unatumia energy ya mtu mwingine na unatumia nguvu ya mtu mwingine ili kukuingizia kipato. Kwa cha msingi ni kwamba lazima uongeze watu ambao watazidisha masaa kwenye saiko yako ya uchumi. Cha kunoti, ongeza masaa ya kufanya kazi, tumia watu na tumia muda wa watu ili kuongeza uchumi kwenye saiko yako. Hiyo tumeshaelewana. Kitu cha pili tunasema ni problem au matatizo. Tatizo kubwa au tunaweza kusema kwamba kati ya kitu ambacho kinamtofautisha mtu aliyefanikiwa na mtu ambaye hajafanikiwa ni mtazamo juu ya matatizo. Dunia imejaa changamoto. Yaani kila asubuhi unapoamka unakutana changamoto. Sasa jinsi utakavyoiface changamoto na jinsi utakavyoitatua changamoto ndivyo itakavyo determine pesa utakavyoipata. Watu wote waliofanikiwa duniani ni watu waliosolve matatizo makubwa yaliyoshindikana. Ukisolve tatizo la kijamii, maana yake pesa yako utalipwa ni ya kijamii. Ukisolve tatizo la kitaifa, maana yake wewe pesa yako utakuwa unalipwa kitaifa. Ukisolve tatizo ambalo ni la kidunia, kama mtu aliyesolve labda tuseme kwamba mawasiliano, maana yake wewe pesa yako utalipwa ambayo ni ya kidunia. That's why watu wote waliofanikiwa na business tunasema kwamba ni problem oriented system. Yaani kwamba biashara yoyote ambayo haihusishi matatizo, maana yake hiyo sio biashara. Na iko hivi, biashara matatizo yanalenga watu. Hakuna tatizo lolote ambalo halimlengi mtu. Tatizo lolote linamlenga mwanadamu. Kwa maana yake ni nini sasa? Kwa unapotaka kufanya biashara yoyote, cha kwanza kabisa, hata utakapoamua kufanya kitu chochote, kuanzisha kampuni, uangalie tatizo unaloenda kuliaddress kwa mwanadamu. Usipofanya hivyo, maana yake ile biashara yako itakuwa ni failures na itakuwa ni nonsense kwa watu, hata wateja hutawapata. Kwa lengo lake ni nini sasa? Kwa mfano, mtu aliyetengeneza labda tuseme nguo, maana yake alisolve tatizo la uchi. Tumeshaelewana vizuri hapo. Yeye alisolve tatizo la uchi, lakini hakuishia hapo. Mtu aliyetengeneza masweta, maana yake yeye alilenga baridi. Ukiona mwamvuli mtu umebeba hivi mwamvuli unajikinga, maana yake anacholenga ni kwamba huwa kuna mvua, naona watu wananyeshewa sana mvua, maana yake akasolve nani tatizo la mvua, kujikinga. Sio tu mvua, hata jua. Lakini pia kitu cha tatu tunasema tofauti wa tatu, andika, tunaita riski. Kitu cha tatu tunaita riski. Maana yake hiyo riski, naweza nikasema kwamba watu waliofanikiwa wote duniani ni watu ambao ni wa kutake risk. Ni watu ambao ni wale waliwaro na liwe. Ulishawahi kuona wale watu waliwaro na liwe? Kwenye riski ni kwamba mafanikio yanahitaji watu wagumu. Mafanikio yanahitaji watu walio Wenye nani ambao wako mentally stable. Yaani maana yake ni kwamba huwezi ukafanikiwa kwenye hii dunia bila kuondoa hofu na uoga.